Kwa mara ya kwanza mwaka huu TFF imeandaa tuzo na imeweka kipengele cha mhamasishaji bora wa mwaka. Miongoni mwa watu waliokuwa wanawania tuzo hiyo ni Nix Leonard ambaye wengi tunamfahamu kama Bongozozo, Masau Bwire wa Ruvu Shooting pamoja na Haji Manara ambaye msimu uliopita alikuwa Simba, lakini kwa msimu hapa yuko Yanga. Kwa msimu hapa yuko Yanga na tuzo hiyo imetolewa, lakini aliyeshinda ni Bongozozo ambaye amekuwa ni mhamasishaji bora na amekuwa akifanya mambo kadhaa ikiwemo kukodi mashabiki anapokuwa nje ya nchi, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwa kuhamasisha timu ya taifa na amekuwa fika mbali zaidi kwa kutumia gharama zake kusafiri hata nje ya nchi. Bongozozo huyu hapa anazungumzia baada ya kushinda tuzo ya uhamasishaji bora.
Hongera kwa tuzo uliyoipata, lakini kwa kiasi gani na kuongezea hamasa ya kuendelea kuunga mkono jitihada za mpira wa miguu wa Tanzania na michezo kwa ujumla?
Asante, asante sana. Mimi nimefurahi, nilijisikia raha sana kupokea ile tuzo kwa sababu hamasa ndio fani yangu, yani mapenzi yangu. Kama pale Senegal nilienda kwenye shindano la soka ya ufukweni pale, nikaona kwamba Watanzania hawana mashabiki, kwa nikaenda kukodi madereva taxi, nikawapa jezi na bendera, unaona, angalau tuwe na watu, tulikuwa na watu 6 pale uwanjani, bado tukafungwa mechi zote, lakini basi tuliwasindikiza na kupeperusha bendera. Kwa hii tuzo naishukuru sana kwamba TFF imenitambua, lakini mimi nataka kutoa shukrani zaidi kwa TFF. Inanipa motisha sana kufanya hamasa, sababu kwanza walinipokea tangu mwanzo. Watanzania wote ni wakarimu na TFF vile vile. Yani mimi kama unavyojua, mimi ni napenda fujo. Fujo siumiza, lakini kuna siku nyingine na teleza kidogo, unaona fujo zangu zinavuka mpaka hivi, lakini kuteleza sio kuanguka, unaona. Kwa wananiambia bwana, hapo umekosea, umekosea, ndio unajirekebisha, lakini hawanichoki, unaona. Pale TFF wana kazi ya mpira tu. Kwa mimi nakuja ugenini na kelele zangu na nini nini, wananipokea vizuri, wananivumilia na Watanzania wote wakarimu sana, wamenipokea vizuri. Haiwezi kutokea Mtanzania anaenda kushabiki timu ya Uingereza halafu yani akaribishwe kukutana wachezaji na bench na kocha, haiwezekani. Kwa ukarimu na uvumilivu umefanya niwe na moto, yani kupenda timu naopenda Taifa Stars na kuhamasisha hata nchi naopenda Tanzania.
Asante sana.
Asante sana.